Akizungumza baada ya kukabidhiwa cheti, Sonko alisema chama hicho kitakuwa msingi wa kurejea kwake kwenye siasa za kitaifa kadri taifa ilivyoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Alikitaja NEDP kama harakati iliyolenga mageuzi ya kiuchumi, uundaji wa ajira na kuboresha maisha ya Wakenya wa kawaida.
Today we are very glad the Office of the Registrar of Political Parties has issued us with a full registration of our party, National Economic Development Party of Kenya. We started this journey in 2019, and then we lodged the documents in these offices in 2020. It has not been an easy journey, and I take this opportunity to thank
Sonko, ambaye alihudumu kama kiongozi wa chama kwa muda, alisisitiza kuwa NEDP kiko wazi kwa Wakenya wote, wakiwemo vijana, wanawake na viongozi kutoka misimamo mbalimbali ya kisiasa. Shughuli rasmi ya kuwateua viongozi wa chama zinatarajiwa kufanyika mapema mwaka 2026.
Sonko amekuwa akionyesha ule uwezo wa kusaidia mwananchi wa hali ya kawaida ama wa hali ya chini kabisa kutokana na ule moyo wake wa kusaidia. Sasa mimi naona hii hatua ambayo amechukua itasaidia sana, na kwamba yeyote ambaye ataungana na yeye kuendeleza gurudumu hili la siasa, labda 2027 inaweza produce candidate mzuri wa kuwania urais, although licha ya kwamba alikuwa impeached, sasa tujui kama katiba itamruhusu moja kwa moja, lakini yeyote ambaye ataungwa mkono na yeye atakuwa na nafasi mzuri sana ya kuweza kupata uungwaji mkono.
Hatua ya Sonko inakuja baada ya ukimya wa kisiasa uliodumu tangu kuondolewa kwake madarakani mwaka 2020. Usajili huu unampea fursa mpya ya kurejea katika siasa za kitaifa anapoanza mikakati ya uhamasishaji mashinani na uwezekano wa kudumu ushirikiano kuelekea uchaguzi ujao.
Usajili huu wa chama kipya kimemfanya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko kurejea katika siasa. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Mwende Musembi.